Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania TASAC limesema litaendelea kuboresha huduma zake za kugomboa mizigo hasa kwa kampuni za madini kwa ufanisi wa hali ya juu. Shirika hilo limepewa mamlaka ya kipekee kusimamia mizigo maalum kama silaha, vilipuzi, kemikali, wanyama hai na nyaraka nyeti za serikali. Akizungumza katika maonyesho ya saba ya teknolojia ya madini yanayoendelea Bombambili mkoani Geita, Kaimu Meneja wa Kitengo cha Ugomboaji Mizigo cha TASAC Konrad Shio amesema kuwa taasisi hiyo imejizatiti katika kuhakikisha mizigo hiyo inasafirishwa kwa ufanisi na usalama mkubwa.
Kwa majina naitwa Konrad Shio, ni kaimu meneja kitengo cha ugomboaji wa mizigo bandarini, vituo vya mipakani pamoja na viwanja vya ndege, ndio maeneo tunayofanya kazi zetu za ugomboaji wa mizigo. TASAC tunagomboa mizigo ambayo kimaarufu inajulikana exclusive mandate, maeneo ambayo mizigo ambayo tumepewa na sheria kwa ajili ya kuigomboa sisi tu, ambayo haiguswi na mtu mwingine yoyote ile. Mizigo hiyo nitaiweza kuitaja mizigo hiyo iko katika makundi matano. Kundi la kwanza ni silaha na vilipuzi, na namba mbili ni makinikia au mineral concentrates. Pia tunagomboa mizigo ya chemicals ambazo ni kwa ajili ya kuja kwenye migodi. Alafu tuna nyara za serikali au government trophies, na tuna wanyama hai au live animals. Ndio bidhaa tano mahususi ambazo sheria imetupa kwa ajili ya kuzifanyia ugomboaji.
Koje kwa sasa?
Hali ya ugomboaji katika mizigo hiyo, na kama ninavyosema, ni ile mizigo tu ambayo tumepewa na sheria iko hivi. Kwa mfano nitaweka statistics za kipindi cha Julai 23 hadi Juni 24. Kwa kipindi hicho kutija kwenye mambo ya silaha na vilipuzi tuliweza kutoa consignment 288, na kwa upande wa makinikia au mineral concentrates tulitoa shipment 6, na chemicals ambapo ni zile chemicals zinazokuja kwenye migodi tulitoa shipment 612. Lakini kwenye maeneo mengine mawili ambayo ni nyara za serikali na live animals hatukutoa bidhaa yote kwa kipindi hicho. Hivyo hivyo katika export, kwenye export silaha na vilipuzi tulitoa bidhaa 5, na kwenye makinikia tulifanyia shipment 144. Hivyo hivyo pia kwenye chemicals ilikuwa 64, na kwenye nyara za serikali ilikuwa moja tu. Kwa jumla ya vyote kwenye exports, kwenye import ilikuwa 612 na kwenye import ilikuwa 201. Jumla zote kwa kipindi cha kutoka Julai 2023 hadi Juni 2024 tumetoa shipment, tumehudumia shipment 1107. Asante sana. Kwa kusema kweli, wateja wetu wengi wakubwa tunaofanya nao kazi ni makampuni ya madini, ndio tunashughulika nayo. Na hapa ukiangalia maonyesho haya ni watu wa madini ndio wamejaa hapa, na ukizingatia pia hii ni wiki ya watoa huduma, kwa kuangalia wanafurahia huduma zako, wakoje na huduma zako, wanazirate namna gani. Kwa na kwa kuzingatia hilo pia tumeweza kutembelea mabanda yao. Tumeenda banda la GGM, Geita Gold Mines, tumeenda banda la Sotas ambao hawa ni wenzetu pia kwenye madini, wako wapya kidogo, wako kwenye mgodi wa Sengerema, lakini tumeenda kwa wasafirishaji wengine wanao import chemicals ammonium nitrate kwa wingi kabisa kwenda kwenye migodi. Hawa sio wengine wanaitwa Orica. Na wote katika kuongea nao ni kwamba kusema kweli kuna vitu tumekubaliana tuendelee kuboresha. Kuna vitu ambavyo hatuwezi kusema moja kwa moja tuko 100% vizuri, lakini vinahitaji marekebisho madogo madogo. Lakini kikubwa nilichofurahi ni kwamba kuna kusifia, kuna kushukuru na kuna kusema kwamba pia mahusiano yetu ni mazuri. Hilo ndio kitu ambacho kimenifurahisha sana. Lakini tumekubaliana pia nao kwamba tuwe nao mikutano mara kwa mara, vikao vya mara kwa mara, mawasiliano mara kwa mara, Ili kupunguza ule muda wa kutoaji mizigo kwa ajili ya kuwahi aidha kwenda nje au kwenda kwenye migodi yao kufanya kazi, kuhakikisha kwamba TASAC haicheleweshi hata kidogo ugomboaji wa mizigo hii. Na hilo niseme kwamba tumeliweza sana kwa muda mrefu, kwa sababu hatujaweza kusababisha storage kwa kiasi hicho. Hilo la kusifia. Lakini pia niseme kwamba na sisi tumejifunza vingi sana kwao katika vitu ambavyo pia sisi hatulikuwa hatuvijui. Lakini katika hayo yote ni kwenda kuboresha, nitakaporudi kwenda kukaa na wenzetu, maeneo ya kuboresha tuboreshe, maeneo ya ubunifu zaidi tukayaweke ili tuweze kusogea mbele, kwa sababu bila kufanya hivyo itakwenda kuleta shida kwenye teknolojia mpya ya madini. Migodi hii haitakiwi kusimama kama walivyotueleza, haitakiwi kusimama katika uzalishaji, inatakiwa muda wote ifanye kazi, isije ikawa tumechelewesha kitu, aidha ni chemicals, aidha ni bidhaa yote au ni spare part imetoka airport. Tuhakikishe zinakuja kwa wakati ili kazi ziendelee.
Majina naitwa Evelyn Waraeli Nko, ni mjasiriamali ninayeishi mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama. Nimekuja kwenye maonyesho haya ya mgodi, ila nimetembelea hili banda la TASAC. Nashukuru nimepata elimu kwa habari ya vyombo vya majini. Kwa mwanzoni nilikuwa nikiwaza kwamba ni kwa nini MV Bukoba ilizama. Swali la kwanza nililowauliza, kwa sababu ananiambia hii TASAC imeanzishwa 2018. Kwa hiyo niliwauliza hili swali kwamba ni kwa nini hawakudhibiti ile MV Bukoba nani ajali ikatokea. Ila nashukuru kwa kuanzishwa kwa hiki chombo, kwa sababu sasa hivi mnadhibiti hivi vyombo vya majini, mnatoa elimu, na nashukuru nimepata elimu mahali hapa hata ya kuvaa lile life jacket la kwenye maji. Kwa hiyo kwa sababu napenda kusafiri safiri, nashukuru nimepata elimu. Kitu ninachowashauri tu ni kwamba mtoe elimu pia kwenye hizi feri, hizi pantoni za kuvuka tu, hata kama ni sehemu karibu, kwa sababu huwa tunakuwa humo kwaweza kukatokea ajali, huwa hatupati elimu kwenye vile vyombo, na raia wengi hawajui habari za hatari zinazo zikatokea katika maji. Kwa hiyo naomba elimu yenu iendelee sehemu zote ili wananchi wengine wapate hii elimu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.